Mpende Bwana Mungu wako. Ibada yako ya kwanza ni kwa Mungu wako, kwamba ndiyo jina kuu kuliko majina yote chini ya jua. Lakini nani tena anasema kuna jina jingine juu? Mtume Paulo anasema ni jambo gani tatutenga na upendo wa Kristo? Je, ni magonjwa? Je, ni mishale? Je, ni upanga? Je, ni njaa? Je, ni dhiki? Je, ni uhitaji? Je, ni mateso? Sasa imekuwaje tumebadilisha, limekuwepo jina kuu kuliko Yesu? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haijalishi mambo tunayopitia katika ulimwengu, jina linaweza likanyanyuka juu. Korona sio kama itakuja kusaulika historia ya dunia, mpaka watoto wadogo wanajua korona. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mwanadamu, mtu wa Mungu uliyeokoka, unayemjua Kristo, hata mara moja usiruhusu kwenye moyo wako lile jina likawa la kwanza kuliko Yesu. Hata dakika moja usiruhusu. Tunaelewana? Kwa sababu Mungu wetu anataka nafasi ya kwanza. Walipomuuliza kwamba ni amri ngapi sasa ambazo ni nzuri sasa hivi wewe Yesu, maanake Musa alitupa amri 10, wewe Yesu unasemaje? Akasema kati ya zile zote lakini zilizo kuu ni mbili. Haleluya. Ya kwanza, mpende Bwana Mungu wako kwa akili yako yote, mali zako zote, vyote ulivyo navyo. Maana yake ni kwamba ibada yako ya kwanza ni kwa Mungu wako. Lakini ya pili inayofanana nayo, mpende jirani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu wetu halinganishwi na jambo lolote. Jina la Yesu halishuki chini ya jina lolote lingine. Kwa hiyo jina la Yesu linabakia kuwa jina kuu kuliko majina yote. Haleluya. Haleluya. Usije ukadanganyika hata wakati mmoja, usije ukaogopa ikafika mahali ukaona korona ni kubwa kuliko Yesu. Haitatokea. Japo kama ni ugonjwa upo unatisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Njaa yako, shida yako, ugonjwa wako, hata siku moja usije ukaona jina kubwa kuliko Yesu. Yalikuwepo magonjwa mengine, kuna Ebola, kuna ukimwi, ni magonjwa ya kutisha, kuna kansa, lakini hata siku moja, kwa sababu neno la Mungu katika Wafilipi ile 2 anaendelea kusema kwamba ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe